Bwana, kama unavyoona huyu ndo kijana ambaye nilikuwa nimekuambia siku ile tukazungumza naye kwenye simu. Naona tunaweza sasa leo hapa tukafanya jambo. Kijana ndo amekuja, matatizo kama unavyoyaona. Matatizo nadhani umeyaona.
Nimeona kabisa, nimeona. Karibu kijana, utatibiwa tu.
Asante, asante.
Mpangule, una lipi la kusema labda kwa leo hapa kukutana na mganga hapa, una kipi cha kumwambia ili tumalize shida zote?
Mi langu la kwanza kama nilivyomwambia nipone, ili Bi Salma pale mke wangu halali arudiane na mimi, maana kwa sasa ndoa imekuwa tafurani kwa sababu sijaonana naye na miezi miwili sasa, imekuwa mtihani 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 juu ya mtihani. Kwa sana kaa nafikiria, nawaza nitafanyaje mie, mpaka watu saizi unajua mimi na matatizo ndio hivyo, mpaka watu wananifikiria mimi vibaya sasa. Kwa hiyo shida yangu kubwa taalam, mi nikae sawa, mambo yangu ya kimaisha yaende.
Pona kijana, utapona kijana, utapona.
Ehe, haswa kwa Bi Salma hapo, ili naye afurahi, kwa sababu nyumbani kwangu hajaja kupika, hajaja tafuta hela, yeye afata tu moto, kwa sababu hata dini yetu inasema mtu fanya kazi zako, lakini cha kwanza mpelekee moto, mwanamke aridhike, kwa sababu akichepuka mwanaume anapata dhambi, ni haramu. Kwa hiyo mtaalamu yangu hayo tu, nisaidie mimi kijana mwenzako, kijana wako, kama mwanao, jambo langu mimi liende.
Karibu, karibu kijana, karibu.
Ehe, yangu mimi hayo. Unanitisha wewe tena nini tena?
Nadhani unakumbuka Mpangule, unakumbuka kilicho ungemuelezea kwamba ulienda mpaka kwa kaka yake kule, lakini bahati mbaya ukamkuta ameshafariki.
Kwa hiyo lingine hapo, kwa sababu wa kwanza alifanya mitihani hii mpaka nikaenda kule, alikuwa Mungu ashamchukua muda mrefu. Umeona? Sasa nikasema wewe utakuwa mwokozi wa kuwa mimi mambo yangu yaende. Kwa ndio maana nikaongea na wewe simu kabla, maana uliniambia nije muda ule ule. Lakini sasa nikashinda natembeaje bila usafiri mpaka nitafute hela nikakope sehemu. Ndio gari ama pikipiki ama bajaji nifike nistiri nije huko. Ndio alhamdulillah nimefika hapa, jambo langu mimi nipone tu basi.
Karibu kijana, utapona tu. Mimi ndo Makoba kutoka TA hapo Tanga hapo. Utapona kijana, utapona.
Aha, nitapona basi, jambo la heri.
Utapona.
Na labda Mpangule, kwanza kabisa kabla tujaanza kwenye mambo ya mganga na tiba, unazungumziaje leo kuongozana na mkeo kuja naye hapa?
Yaani mke wangu nimetoka katoka kwao, nilimfuata kwa Mbinde. Umeona vizuri, japo kwa alikuwa mgumu, kafika nyumbani nakaa basi, mke wangu basi tukumbushie enzi, akamwambia naogopa mimi utanipa sio uzazi. Umeona vizuri. Sasa nikafikiria basi twende mke wangu kwa mtaalamu, nimemforce kwa nguvu mpaka nafika toa natoka kule, inabidi nimwimbie nyimbo sasa, nimbembeleze kwa sababu ndo mke wangu tena ashakuwa. Kwa hiyo lazima nimbembeleze afurahi. Yeye ndio kaja hapa, japo kwa yeye alikuwa hapendi kabisa masala haya, lakini sasa nina shida, nafanyaje? Ndio maana nimekuja hapa, mambo yangu yaende. Ehe.
Sawa sawa. Na labda issue ya mkeo tu kwanza kukukimbia unaizungumziaje? Ni kukukimbia na manake alisema, aliahidi kwamba ataendelea kuwa na wewe, lakini ghafla tu baada ya wewe ili tatizo kuona kama vile ameanza kupoteza imani au matumaini, akaamua kurudi tena kwao. Ili swala unalizungumziaje bwana Mpangule, mkeo kuondoka nyumbani kwa kukimbia mazonge ambayo yuko nayo kwa mara nyingine tena, hii mara ya pili sasa?
Mimi nachoongea tu kuwa niliumia sana, pata shida kwa sababu la kwanza mimi toka mke wangu ameondoka, nimemwona leo tu nimekuja naye hapa. Jambo la kufua au imekuwa mtihani. Maana nikikaa nikisimama au nikajua na miguu mitatu. Umeona vizuri? Lakini sasa kwenye kukaa pia unaweza ukajua nimekalia kigoda. Unaweza na kama natembea kama jini vile. Jini mahaba kwa mtihani. Kwa hiyo hapa masuala mengine yalikuwa mtihani kwangu kwa kufanya kazi za mwanamke nilikuwa nafanya mimi, wakati hapa sijiwezi. Ningekuwa mzima mimi singelalamika. Ningekaa ningeoa hata mwingine. Lakini sasa nafikiria nitaoa wangapi? Maisha yenyewe yalivyokuwa magumu. Kweli dini yetu inasema kuoa wake wanne, japokuwa anza hata na wawili, lakini sasa nafikiria hawa wawili mimi maisha yangu ya mtihani ya mazonge nitawalishaje? Ndio ile mwisho wa siku wenzangu watanilelea wake zangu. Bataibu tena mtaani, yule kaoa lakini mke wake zake tu tuajilia twala tu. Ikawa imekuwa mtihani juu ya mitihani tu.
Sawa sawa. Na labda leo Mpangule, umekuja hapa na mkeo, labda kuna tatizo lingine lolote ambalo nataka umalize kwa mganga hapo, ukiachana kutibiwa kuhusiana na hii hali yako ulikopo nayo ya maumbile Kuwa makubwa amepitiliza. Je, kuna tatizo lolote ambalo labda unataka kulifanya? Kwa sababu hapo awali uligusia kwamba una mpango wa kumkomesha mkeo yule wa kwanza, yani mwanamke wako wa kwanza kabisa yule Mwasiti. Na pia vile vile kuna mambo ya kujikinga. Leo ungetuambia leo ratiba ikoje?
Cha kwanza nijikinge, cha pili ndio jambo langu hilo liisha. Na zaidi ya hapo tena nakuwa sina lingine zaidi ya hilo.
Na kwa hiyo leo unataka kwanza umalize jambo alafu baada ya hapo ujikinge au vipi?
Baada ya hapo nijikinge basi, maana ndakuwa sina jinsi, maana nikifanya nikikiwa mwepesi mwepesi basi utakuwa nampeperusha kama kunguru, watu wanachezea tu. Shangalia nimetolewa na mshipa, atakuja mwanamke mwingine atanitoa busha la koo, atakuwa liko hapa kama mpira uwanjani. Naweza kuwa tafuta furani tu, kwa ananiburuza buluza kama bendera afuata upepo. Ehe, kwa sababu bora huyo mtaalam anirekebishe, anitengeneze nikae sawa.
Sasa na kwenye upande wa mapenzi, je, mkeo labda ili atulie nyumbani? Swala unalizungumziaje mpango?
Mke wangu ananijua vizuri chumbani, ilipokuwa vibaya kuongelea, lakini ndani mimi sijisifii. Unajua sisi wengine wa Zanzibari tulokaa huko Zanzibari, Unguja huko, tumefundisha mambo. Sisi wanaume wa Zanzibar kwanza tumekuwa ndani, tumefundwa kama wanawake kuishi na mwanamke design gani, tumefundishwa mpaka jinsi ya kukaa mwanamke, unamweka vipi sawa, haina hisia, kwa sababu wanaume wengi wanakuta anakutana na mtu ati lafu mechi lafu mtihani, mwisho wa siku inakuwa hapo. Kwa hiyo mwisho wa siku unakuta mtu anakutafuta mzungu leo kwa Afrika Kusini huko kumpata shughuli anampata kwa haraka, lakini raha ya mzungu utakwenda South au Joburg au South Africa, China huko au Zanzibar, lazima mzungu mtafute muda mrefu, utembee naye, muoneshe maeneo, uende huku, mwisho wa siku ndio aonekane sawa. Lakini sasa vijana siku hizi wengi unakuwa mitihani, wanakula vyakula vyepesi vyepesi. Mtoto wa kiume wa kileo wa kibara anakula chips mayai, anakula vitu ambavyo havieleweki. Ndio maana kuta wanaume wengi wa Kitanzania wa kawaida wanakuwa wanawake zao na wakimbia kwa sababu hawajui kupeleka moto.
Sawa sawa.
Ehe.
Basi Mpangule, ngoja tuzungumze na shemeji yetu kidogo, na yeye azungumze, aseme kitu hapa. Bwana. Naam, sasa shemeji bwana, leo tumekuja kwa mganga. Unazungumziaje kwanza matumaini ya mganga leo kusaidia tatizo lako?
Inabidi tuweke tumaini, tuna imani naye kwa jinsi tulivyomuona. Pia tunamuomba ajitahidi sana, amsaidie kwa hilo tatizo.
Katika maisha yako wewe na Mpangule sasa hivi mmekutana na mitihani mingi sana, labda kuna chochote labda kwenye swala la kinga, je, labda mnataka mmalize kabisa kwamba kusiwe na changamoto nyingine kama hizi, labda mmalize zote leo hii au inakuwa?
Inabidi leo leo tumalize, tupate kinga.
Na labda hapa leo mambo yakiwa sawa, kuna uwezekano wewe kurudi nyumbani kwa mumeo leo
Uwezekano upo,
kama akipona labda?
akipona uwezekano wa kurudi upo.
Na labda kama hapa akipewa dawa, na labda hapa akipewa dawa akiambiwa labda baada ya siku kadhaa ndio hali itaanza kubadilika kuwa sawa kama hapo awali, je, utarudi naye kwa ajili ya kumsisitizia swala la dawa na vitu vingine kama hivi?
Nitaangalia.
Mungu aye. Ili bana, ili dudu mimi siliwezi jamani, ili dudu jamani, ili dudu kali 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 kali.
Imekuwaje mganga?
Kali kali sana ili dudu kali. Nitamwita kijana wangu na ngoli huyo aje kulitoa hilo dudu hilo.
Kwa hiyo kwa upande wako imeshindikana?
Nimeshindikana kabisa, dude baya sana hilo.
Sasa mbona imekuwa mapema sana mganga?
Mwanangu, nimeliangalia hilo na jinsi lilivyo, hilo limewamelizidisha. Wamelizidisha hilo dude, nitamwita kijana wangu atalitatua hilo na utapona tu kijana, ni vizuri sana ni. Kabisa kabisa ni kijana yani utapona kijana. Kwa hiyo nikamwita ndugu yangu atakusaidia, utapona vizuri tu. Na hivi vifaa vyote mimi naviachia hapa hapa yani. Sio siri yani, ndugu yangu hilo dude hilo mwanangu, pole sana.
Mtazamaji, kama unavyoona bwana mganga Makoba Ameangalia anadai kwamba kitu ambacho amefanyiwa Mpangule bwana ni zongo la pwani, kitu ambacho yeye hana uzoefu nacho. Hivyo basi amesema kwamba kuna kijana mwingine ambaye yeye ni mtaalamu wa mambo haya ya pwani, atamaliza hili tatizo kwa siku hii ya leo. So tutakopo naye hapa, nadhani ameshawasili, maana naona wote hawa ni watu kama wa ofisi hii hii moja. Nadhani ameshafika hapa. Brother, karibu bwana, tuendelee tu hapa na kazi.
Asante, asante sana, asante sana.
Naam, huyu ni mtu mwingine kabisa ambaye Makoba mwenyewe amesema kwamba huyu ndiye atakayemaliza hili tatizo. Naam, kazi inaendelea. Mtaalamu huyo ndo mwingine, labda angejitambulisha. Bwana, ungejitambulisha wakati unaendelea na vitu vingine.
Asante sana. Ngoja kwanza niimarishe vitu hapa afu tutaongea.
Naam, naam. Naona anaweka vitu sawa kwanza.
Mimi naitwa jana na matatizo sana. Ndugu mtangazaji, mimi kwa majina yangu naitwa Mganga Kisewe Mbokoi. Nimepewa kazi ya huyu bwana. Ni kazi ndogo sana, ni kazi ndogo sana. Kijana atapona, kwa navyoona atakuwa sawa, atakuwa sawa. Gomene gomene. Omene gomene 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 kikema. Omene gomene. Kijana, naomba mkono wako. Ngoma kikemano mangoma mangoma. Omene ngoma ngoma kikema hoe mangoma. Mangoma ah. Ah. Sogea hivi kijana. Sogea hivi, angalia huku, angalia huku. Angalia huku pate tiba. Hapa ndio ninaanza kumtibu kijana. Ana matatizo yametokana na kijana mmoja ambaye walikuwa wana wivu wa kimapenzi. Naona kuna shida, walipishana pishana, si unajua ujana huu. Sasa hapa shughuli ni nzito. Cha kwanza kijana, majina yako?
Naitwa Mpangule.
Ete mkono kijana. Ngoma ikikema ngoma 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 ngoma. Sogea hivi, sogea hivi kijana. Lete mikono yako miwili. Weka mikono hapa, weka mikono. Panambango make kama makama na kwa sema bebe kila sema mfano mama sema kama na kama na sema kama mama kanje makaje. Kama makanje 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 kama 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 makanje makanje. Asante sana, asante. Asante. Unapona kijana wangu. Unapona. Wapwani wenzio ndo waliokuchezea wewe, utapona, utapona. Utapona, utapona vizuri kabisa. Nyosha miguu hivi. Nyosha miguu hivi. Haya, weka miguu vizuri.
Sasa kijana, naomba ulale, ulale vizuri, uangalie kisitoke hicho, isitoke hiyo, isitoke hiyo. Lala kabisa, lala kabisa, lala kabisa. Namba kama kama sanga mama sanga mama sanga mama mama kama kama shaka Huna shaka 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 namba taka mana kama taka sama meme sana kasama meme. Huna shaka kama Huna shaka kama Huna shaka kama na Huma magazana shanga ngoma ke hamba Humame ngoma ke kama humame humame ngoma ke kama humame humame na ngoma. Ah. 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 Sawa sawa kabisa, sawa kabisa, naona shughuli inaisha. Kijana, nyosha mikono, nyosha mikono. Utapona kijana. Sasa hapa, haya, rudisha mikono yako kichwani, shika huko kwenye masikio, mikono yako shika kwenye masikio, shika kwenye masikio, ziba masikio kabisa, ziba masikio. Hakikisha kijana usisikie kitu chochote kinachoendelea duniani. Hapa nimekupoteza kidogo kwa muda, dawa yangu ifanye kazi. Binti, huyu kidogo kashapotea. Kwa hiyo hapa nachokihitaji nikupe maelekezo ya ndugu yako. Hivi huyu ni nani wako?
Mume wangu.
Ni mume wako. Sasa ninachokihitaji hapa, ufanye kuandika namba zako hapa, manake huyu kashapoteza kidogo. Kwa hiyo badala ya hapo, maelekezo yote nitakupa kwenye simu. Andika namba zako, sio za mume wako, andika za kwako hapo, namba zako, si unazielewa? Andika namba zako hapo. Akiamka huyu basi tutakuwa tumemaliza. Kwa majina yako unaitwa nani?
Salma Juma.
Unaitwa Salma Juma?
Ndio.
Ni kwa hiyo ni kusevu Salma Juma au ni kusevu nani?
Vyovyote vile.
Mimi ukinisema vyovyote vile sasa naweza nikakusevu mke wangu. Manake nikikusevu Salma Juma.
Salma.
Ngoja nikusevu Salma, usiwe na wasiwasi, tutawasiliana.
Sikiliza, huyo ana matatizo makubwa sana. Kwa hiyo wewe ni binti mdogo bado, kwa hiyo nitakupigia, tutawasiliana vizuri, nitakusaidia. Naona na wewe una matatizo, umenielewa? Kwa hiyo ukiona umekaa vizuri, hata ukinibipu naweza nikakupigia, lakini usiwe unamwambia huyu, umenielewa? Masharti yangu miko, nikiongea na kitu wewe mwenyewe ubaki nacho wewe, usiongee na mume wako. Nikiongea naye na wewe usihusike humo. Kwa hiyo hata tukiongea chochote usimwelekeze huyo. Akiamka shughuli yake itakuwa imeisha. Mwite aje. Mwite aje. Mwite aje, mwite. Mwite aje, mwite. Namba jeni makata unkengosi mimi. Mwite aje, mwite aje, mwite aje, mwite aje. Amka kijana. Amka kijana. Amka kijana. Shughuli imeisha. Shughuli yako imeisha. Pole sana kijana. Kijana pole sana. Pole sana, ulikuwa na mtihani mzito. Ulikuwa na mtihani mzito, lakini hapa kwa mganga Mbokwe shughuli imeisha. Shughuli imeisha. Sasa hapa nachotaka nikwambie sasa, itabidi tuongee kiume. Huyo si mke wako? Naam. Naongea na wewe, huyo si mke wako?
Mke wangu.
Sasa tutakachokifanya ni kumruhusu mama aondoke ili nikufanyie kinga hapa, manake ukirudi huko tatizo lita wacha, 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 wacha. Tatizo litajirudia. Litajirudia ili. Jichunguze vizuri, una tatizo. Sasa itabidi tufanye kinga. Pole sana, utapona. Utapona. Sasa hapa naona tiba tumeshafanya. Kinachotakiwa hapa ni kupata dawa ukatumie. Baada ya siku mbili tatu hizi dawa ukitumia, naamini yatapatikana mafanikio. Sasa kabla ya hapo, naomba huyu si mke wako? Huyu si mke wako kijana? Naomba tumruhusu mama, wewe unaweza ukaondoka, ili dawa zangu sitaki zionekane kwa mwanamke. Wewe tuwapishe nimpe dawa mume wako. Pishe tumpe dawa. Sasa bwana kijana, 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 hii dawa nakupa, utaenda kutumia. Utaenda kutumia siku 3. Wakati huku ukiliangalia tatizo lako, nina imani Mungu atakufanyia wepesi. Mungu atakufanya. Mungu atakuponya vizuri. Sisi tunatibia, lakini mganga mkubwa ni Mungu. Tunaamini hicho. Mganga mkubwa ni Mungu, na Mungu nina imani atakuponya vizuri. Sasa ngoja nikupe dawa. Ngoja nikupe dawa, halafu tuendelee na shughuli nyingine. Naomba upokee hii dawa kijana. Pokea na mikono yako miwili. Pokea na mikono yako miwili. Pokea na mikono yako miwili. Hiyo dawa inatumika badala ya siku 3. Utajivusha kwenye maji, utaenda utaoga na hiyo dawa. Badala ya hapo utasugua sehemu ambayo ina shida. Badala ya siku 3 mambo yatakuwa vizuri. Mambo yatakuwa vizuri kabisa. Lakini badala ya kutumia dawa siku 3 hizo bado utachezewa. Inavyoonekana hii ni vita.
Kijana, hii ni vita kali sana, hii ni vita kali sana. Hawa watu wataendelea kukufanyia shida. Kwa hiyo kinachotakiwa tukufanyie kinga badala ya kumaliza dawa. Badala ya kumaliza dawa kijana, inafuata kinga. Sawa sawa kijana, Badala ya kumaliza tiba ifate kinga, ili usije ukachezewa tena.
Sawa.
Mimi nitakufanyia kazi yako vizuri. Nina imani kijana utapona na utakaa sawa, na badala ya hapo hakuna atakaye kuchezea tena. Mimi ni Mbokoi, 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 natibu maradhi yote. Naamini kijana umepona. Nenda katumie dawa zangu, zikishaisha hizo mafanikio utayaona na utaleta shukurani zako. Sichukui hela yako mpaka upone kijana, mpaka upone hili tatizo, ndiyo utakuja utatoa sadaka yako, utatoa sadaka yako kijana, utatoa sadaka ya Asanteni, asanteni. Ondoka wakubwa, asanteni sana sana. Shughuli imeisha, bado tiba, bado tiba wakubwa, wakubwa, bado tiba, tumpe tiba. Ndio, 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 ndio. Wacha, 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 bado tiba, bado tiba, bado, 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 bado tiba. Wacha, wacha, asante, asante sana. Haya, tunarudisha mikoba, tunarudisha mikoba, shughuli imeisha. Asante, asante.